Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Imba, wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka.
Wewe ni
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya,
amen. Haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya,
amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa Bwana. Sema nasi Mungu asubuhi ya leo. Fungua macho yetu, fungua mioyo yetu, fungua akili zetu, tupate kuyaelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo. Raba shaka bashanto robobo. Jina lako liinuliwe, jina lako lisifiwe. Tunakutukuza Mungu, tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Praise team, unaweza ukakaa. Haleluya. Basi twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Injili ya Yohana Takatifu sura ile ya 3. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 3. Sura ya 3 ya Yohana Mtakatifu kuna habari za mjadala wa maswali na majibu kati ya Nicodemus pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. Labda kwa utangulizi tu, huyu Nicodemus ambaye anaonekana hapa akifanya mjadala wa maswali na majibu kati ya yeye na Yesu, alikuwa ni kiongozi wa Wayahudi. Alikuwa ni Farisayo, alikuwa ni mwalimu wa Torati, sheria, au unaweza ukasema alikuwa ni mwalimu wa neno la Mungu. Alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa baraza la uongozi wa Wayahudi lililokuwa likijulikana kama Sanhedrin. Pamoja na kwamba kipindi kile Uyahudi au Israeli ilikuwa ikitawaliwa chini ya utawala wa Warumi, lakini Warumi waliwapa nafasi Wayahudi waweze kujiongoza wenyewe kwenye masuala hasa yanayohusu dini yao, imani yao na utamaduni wao. Kwa hiyo pamoja na kwamba Uyahudi nzima ilikuwa chini ya mtawala wa Kirumi alikuwa akiitwa Kaisari, lakini Wayahudi kama nilivyosema walipewa mamlaka ya kujiongoza wenyewe kupitia hasa kwenye mambo yanayohusu dini yao, imani yao au tamaduni zao. Kwa hiyo ule uongozi ulikuwa chini ya baraza la uongozi ilikuwa likiitwa kama nilivyosema Sanhedrin.
Lile baraza la uongozi lilikuwa likiongozwa na kuhani mkuu ambaye alikuwa yuko madarakani kipindi kile. Alafu lilikuwa linaundwa na watu wazito. Majority ya walikuwa wakiunda lile baraza la uongozi walikuwa ni Masadukayo na baadhi ya Mafarisayo wachache. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kupata nafasi kwenye lile baraza la uongozi. Kwa hiyo Nicodemus alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa lile baraza la uongozi. Kama nilivyosema, alikuwa ni Farisayo, alikuwa ni mwalimu wa sheria. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkubwa, mtu anayeheshimika. Yesu alipokuja alianza kufundisha neno la Mungu. Alianza kufundisha neno la Mungu kama hawa walimu wa sheria, kama kina Nicodemus walivyokuwa wakifundisha. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, mafundisho ya Yesu yakawa tofauti kidogo. Biblia inasema watu walipokuwa wakimsikiliza walimkubali kipekee. Biblia inasema alikuwa akiongea kama mtu mwenye mamlaka. Yaani kwa tafsiri nyingine, alikuwa akiongea kama mtu ambaye analimiliki neno la Mungu. Namna yake Yesu ya kutafsiri maandiko ilikuwa ni tofauti kabisa na namna ya hawa walimu wa sheria wengine kama Mafarisayo walivyokuwa wakitafsiri maandiko. Yaani the way Yesu alivyokuwa akilitafsiri neno la Mungu, alikuwa kama ni mtu ambaye ndio author, ndio mwandishi, ndio muhusika wa lile neno. Tafsiri yake, namna jinsi alivyokuwa akilihendo neno la Mungu iliwavutia watu kiasi ambacho watu walikuwa wanaweza wakakaa wakalisikiliza neno la Mungu asubuhi mpaka jioni, mpaka Yesu mwenyewe anafika mahali anawaambia, jamani, hawa watu sasa hivi wana njaa, hebu waruhusuni waende wakale. Ilikuwa sio rahisi ukikaa chini Yesu anafundisha alafu ukasinzia alafu ukaboreka. Ilikuwa namna fulani imemvuto. Kwa hiyo ile staili yake iliwavutia watu wengi, sio tu watu wa kawaida, ikawavutia hata baadhi ya Mafarisayo au walimu wa sheria. Mmojawapo alikuwa ndio huyu Nicodemus. Sasa kwa sababu katika zama zile ilikuwa kuna upinzani kidogo, ilikuwa sio rahisi kwa Farisayo kuwa mwanafunzi wa Yesu wa waziwazi. Biblia inasema Farisayo alikuwa mwanafunzi wa kimya kimya. Mafarisayo wengi walimkubali Yesu, walimwamini Yesu, lakini katika namna ya kimya kimya, katika namna ya kujificha. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye hii Yohana sura ya 3 Biblia inasema huyu mwalimu wa sheria Farisayo Nicodemus akamfuata Yesu usiku. Akamfuata Yesu usiku akawa anamuuliza maswali. Biblia anasema akamwambia, mwalimu, mimi naona wewe ni mtu wa tofauti. Wewe utakuwa unatoka kwa Mungu, kwa sababu hizi ishara na hayo mambo unayoyafanya hakuna mtu anayeweza kuyafanya isipokuwa ametoka kwa Mungu. Jibu la Yesu, nampenda sana Yesu, alikuwa akitumia kila fursa aliyoipata kutangaza ufalme wa Mungu. Haleluya. By the way, kwa sababu ya anayerekodi, somo langu linaitwa Ufalme wa Mungu. Mwambie jirani yako tunajifunza kuhusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Nicodemus akaja na swali lake lile. Yesu, kama nilivyosema, nampenda Yesu, kila fursa aliyoipata alitumia kutangaza ufalme wa Mungu. Haleluya. Alitumia kutangaza ufalme wa Mungu. Na hii inatupa changamoto na sisi, inatupa challenge ya kwamba tunapoishi kwenye maisha yetu, tunapokutana na watu mbalimbali katika staili za maisha yetu, tutumie kila fursa tunayoipata kutangaza ufalme wa Mungu. Haleluya. Yesu alikuwa hana ajenda nyingine. Ajenda yake ilikuwa ni ufalme. Ajenda yake ilikuwa ni only kingdom of God. Yeah? Ukimletea swali, akitenda miujiza, ajenda ilikuwa ni moja tu. Kwa hiyo Nicodemus anamletea swali, anamwambia mwalimu, wewe bwana, mimi nimeshuhudia mambo mengi, ishara hizi na mambo haya unayoyafanya haiwezekani, lazima utakuwa unatoka kwa Mungu. Yesu anamgeukia anamwambia Nicodemus, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Yesu anatumia fursa ya nafasi aliyopata kujadiliana na Nicodemus kutangaza ufalme wa Mungu. Kama nilivyosema, ajenda ya Yesu haikuwa ajenda nyingine, ajenda yake kubwa ilikuwa ni ufalme wa Mungu. Biblia inasema alikuja kutangaza ufalme. Mwanzo wa injili yake akawa anatangaza, anawaambia ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umewajia. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ajenda kubwa. Anamwambia Nicodemus, inabidi uzaliwe mara ya pili. Haleluya. Nicodemus anaanza anashangaa, anasema kuzaliwa mara ya pili ndio nini? Yesu anamwambia ya kupasa kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Hebu tusome hiyo sura ya 3. Mchungaji, unaweza kutusomea sura ya 3 ya hiyo Yohana?
Yes, Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza.
Kwanza.
Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja Farisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimujia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa wewe u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi ufanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili azaliwe? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nalikwambia hauna budi kuzaliwa mara ya pili.
Inatosha mchungaji. Haleluya. Kwa hiyo Yesu analigeuza swali la Nicodemus, anamwambia ya kupaswa kuzaliwa mara ya pili. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama nilivyosema, Yesu aka introduce agenda ya ufalme wa Mungu. Kwa maneno mengine, Yesu anamwambia Nicodemus, anamwambia hizi unachokiona, hii ishara unazoziona, haya maajabu unayoona, hiki unachokiona mimi ninachokifanya, ufalme wa Mungu upo katika kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna ufalme wa Mungu unafanya kazi katikati ya ulimwengu. Hiki unachokiona, ufalme wa Mungu uko kazini. Haleluya. Ndio hicho unachosema ya kwamba mimi lazima nitakuwa nimetoka kwa Mungu, lakini nakwambia namna mzuri Nicodemus ya kuweka hii sentensi sio mimi nimetoka kwa Mungu, no. Namna mzuri ya kuweka hii sentensi ni kwamba unaona ishara na maajabu haya yanafanyika, unaona mambo makubwa haya yanafanyika, ni kwa sababu ufalme wa Mungu uko katikati yenu. Haleluya. Ufalme wa Mungu unafanya kazi. Haleluya. Kuna kingdom of God ina operate, inaishi katikati ya ulimwengu wa kawaida. Ndio maana Nicodemus unaona hizi ishara na maajabu ambayo yanakushangaza yanatokea katikati ya watu. Haleluya. Kwa hiyo Nikodemo anamwambia sasa, mwalimu, kama kuna ufalme wa Mungu, kama mambo haya yote yanayofanyika ni ufalme wa Mungu unatenda kazi, Ndio nini hichi? Yesu anamwambia amin amin nakuambia, mtu hawezi kuingia kwenye huu ufalme wa Mungu unaotenda kazi, unaofanya hizi ishara na miujiza unazoyaona, asipozaliwa mara ya pili. Haleluya! Asipozaliwa mara ya pili. Mwambie jirani yako, huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu, huwezi kuzitenda kazi za ufalme wa Mungu usipozaliwa mara ya pili. Alafu mnongoneze, muulize, je, umezaliwa mara ya pili wewe? Alafu sikia jibu lake anasemaje? Haleluya. Mwambie umezaliwa mara ya pili wewe? Haleluya. Kwa hiyo Yesu ana introduce idea au concept au jambo la kuzaliwa mara ya pili. Nicodemus anakula pause kidogo, anamwambia ndio nini hiki kuzaliwa mara ya pili?
Mtu anaweza kuingia tena kwenye, Nicodemus anafikiria kiakili kikawaida, mtu anaweza kuingia kwenye tumbo la mama yake tena na kuzaliwa mara ya pili? Yesu anamwambia a. Nimekwambia huu ni ufalme mpya unaitwa ufalme wa Mungu. Acha kuwaza kimwili. Mwambie jirani yako, acha kuwaza kimwili. Yesu anamwambia Nicodemus ya kwamba ya kupaswa kuzaliwa mara ya pili ili uweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ya kupaswa kuzaliwa mara ya pili. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Alafu Yesu anaendelea anamwambia, mtu asipozaliwa kwa roho na kwa maji hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Yesu anamfafanulia Nicodemus, anamwambia kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa katika roho. Haleluya. Kuzaliwa mara ya kwanza umezaliwa na mama yako katika mwili. Anamwambia Nicodemus ya kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Aliyezaliwa mara ya pili amezaliwa katika roho. Haleluya. Haleluya. Ukizaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu anakuwa amekuzaa upya. Umekuwa umezaliwa katika roho. Haleluya. Yesu anamwambia Nicodemus, ukishazaliwa katika roho unakuwa umeingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaingia katika ufalme wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili. Na tunazaliwaje mara ya pili? Tunazaliwa katika roho. Haleluya. Tunazaliwa katika roho. Haleluya. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa katika roho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wanazaliwa katika mwili, katika natural, katika ulimwengu wa kawaida, lakini watu kwa kumwamini Yesu Kristo wanazaliwa katika roho. Na wakishazaliwa katika roho wanaingia katika ufalme wa Mungu. Wanakuwa ni raia wa ufalme wa Mungu. Haleluya. Wanakuwepo duniani wakiwa binadamu wa kawaida, lakini wanasajiliwa, wanakuwa raia wa ufalme mwingine unaitwa ufalme wa Mungu. Mchungaji, naomba unisomee Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 21.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 21. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake.
Ngoja nikusomee tafsiri ya Kiingereza inaitwa New Living Translation ya hiyo Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema, "But we are the citizen of heaven where the Lord Jesus Christ lives." Sisi ni raia wa mbinguni. Mwambie jirani yako, sisi ni raia wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili unaingia katika ufalme wa Mungu, alafu unapata uraia mpya unaitwa uraia wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mwambie jirani yako, kama umezaliwa mara ya pili, hata kama uko hapa duniani sasa hivi, wewe unaishi katika ufalme mwingine unaitwa ufalme wa Mungu. Mwambie hivyo. Na wewe ni raia wa mbinguni. Haleluya. Kwa Yesu anamwambia Nicodemus ya kwamba unaniona mimi hapa na natenda ishara na miujiza, mimi ni raia wa mbinguni ninayoishi hapa duniani. Niko katika ufalme mwingine unaitwa ufalme wa Mungu, ambao huwa huwezi kuingia usipozaliwa mara ya pili. Unaingia kwa kuzaliwa mara ya pili, unapata uraia wa mbinguni. Haleluya. Wangapi hapa ni raia wa Tanzania? Wanyoshe mikono. Raia wa Tanzania wanyoshe mikono. Wengine nje ni raia wa wapi? Ehe, ni raia wa Tanzania, au sio? Lakini wewe Kama umezaliwa mara ya pili, unapokea uraia wa pili, unaitwa uraia wa mbinguni. Haleluya! Uraia wa mbinguni ule unakupa fursa ya kuishi kwenye ufalme wa Mungu ukiwa hapa duniani. Haleluya! Ndio Yesu anamwambia Nicodemus, ndio maana unaona hizi ishara na miujiza zinatokea, kwa sababu mimi nina operate kwenye kingdom nyingine. Mimi ni another citizen, mimi ni raia wa ufalme mwingine unaitwa ufalme wa Mungu. Nina mamlaka kubwa kuliko mamlaka ya asili, hii natural authority. Ndio maana Yesu alikuwa anaweza kufanya vitu ambavyo kwa kawaida mwanadamu mwingine hawezi kuvifanya. Haleluya! Alikuwa na siku moja akatembea katika maji. Haleluya! Watu wakashangaa, Yesu anakanyaga maji kwa mara ya kwanza wanaona. Wale waliosoma sayansi wanafahamu kanuni ya Archimedes principle, wanafahamu kanuni zote ambazo hazimruhusu mtu kuweza kutembea juu ya maji. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa ni raia mwingine ndani ya dunia hii, alikuwa ni mwanadamu anayeishi kwenye ufalme wa Mungu, raia wa mbinguni anayeishi hapa duniani, alikuwa na mamlaka kubwa zaidi kuliko mamlaka hii ya asili. Kama nilivyosema, alishawahi kutembea juu ya maji, watu wakashangaa. Siku moja yeye na wanafunzi wake walikuwepo kwenye boti ziwani wanatembea, mara ghafla ukatokea upepo na dhoruba, ile boti ikaanza kupigwa, inajaa maji, inayumba. Biblia inasema akaamka mwanamume raia wa mbinguni katikati ya raia wa dunia hii, akasema, akanyosha mkono akaituliza bahari. Haleluya! Biblia inasema wanafunzi wake Petro akaanza kushangaa, akasema ni nani huyu hata pepo na bahari vinamtii? Haleluya! Akapiga mkono tu hivi, raia wa mbinguni akapiga mkono tu hivi, akaituliza dhoruba, dhoruba ikanyamaza. Haleluya! Ni kwa sababu gani? Yeye alikuwa anaishi kwenye ufalme wa mbinguni, alikuwa ni raia wa mbinguni. Namwambia Nicodemus, ukitaka kuingia kwenye ufalme huu ya kupaswa kuzaliwa mara ya pili. Mwambie jirani, kama umezaliwa mara ya pili, jipige pige kifua, jipongeze. Jipongeze, umeingia kwenye ufalme mkubwa, kwenye ufalme wenye mamlaka. Una nguvu na mamlaka ya kuzungumza na hali yako inayokukabili. Haleluya! Hau mazingira, maisha yako haya ya kawaida yote, wewe una mamlaka, una nguvu kubwa kuliko nguvu inayotawala hii dunia. Haleluya! Kwa sababu wewe ni raia wa ulimwengu mwingine, unaitwa Kingdom of God. Haleluya! Unayo mamlaka juu ya kila chochote kinachotokea katika dunia hii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndio ufalme wa Mungu ambao mara ya pili. Kwa Yesu anasema kuna kile ambacho kilichozaliwa katika mwili, ndio huo ubinadamu wa kawaida, na kila kilichozaliwa katika roho kinaitwa ufalme wa mbinguni, uraia wa mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu mtangulizi wetu ndio alikuja kuanzisha ufalme wa Mungu. Haleluya. Mchungaji, tusomee kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18. Paulo anasemaje hiyo? Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18.
Kolosai sura ya kwanza na mstari wa 18.
Ehe.
Biblia inasema Wakolosai 1:18, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo Yesu alipofufuka akatutangulia kwenye kuzaliwa mara ya pili, kwenye kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Biblia inamuita mzaliwa wa kwanza. Wale watu ambao wana born again, born from the spirit, wanazaliwa tena upya kwa roho na kwa maji. Kristo kupitia kufufuka alitutangulia, aliuanzisha ule ufalme. Haleluya, ambao mimi na wewe kama anavyosema Paulo kwenye Waefeso sura ya pili. Soma mchungaji, Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa sita.
Waefeso sura ya pili.
Mstari wa kwanza mpaka wa sita.
Efeso sura ya pili mstari wa kwanza.
Mpaka wa 6.
Mpaka wa 6.
Asema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na dhambi zenu, ambazo zamani mliziendea, ambazo zamani mstari wa pili, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi hata sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Aha.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu.
Nataka mstari wa 6 kila mtu asome kwa sauti pamoja na mchungaji. Mchungaji, umeshafika mstari wa 6?
Anasema
Mstari wa 6, ehe, wote 1 2 3, mstari wa 6.
akatufufua pamoja naye,
Tufufua. Ehe, wengine siwasikii. Tuanze tena mstari wa 6, wote 1 2 3.
akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Ehe. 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 Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Paulo anasema zamani sisi tulikuwa wafu. Tulikuwa watu tuliokufa. Hatukuwa watu wa ufalme. Haleluya. Lakini kwa kumwamini Yesu Kristo, Mungu alipomfufua Kristo kutoka katika wafu, akatufufua pamoja naye. Haleluya. Akatuzaa mara ya pili. Haleluya. Tukafufuliwa kutoka kwenye ubinadamu wa kawaida, natural person, ambao ni mfu. Tukapewa uhai, tukazaliwa upya, tukazaliwa mara ya pili, tukafufuliwa pamoja naye. Mwambie jirani yako, nimefufuliwa pamoja na Kristo. Paulo anaendelea anasema, alivyotufufua pamoja naye Kristo, akatuketisha katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ndio hiki Yesu anachokisema ya kwamba mtu akizaliwa mara ya pili anaingia kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Ndio hichi Paulo anasema alipotufufua pamoja na yeye akatuketisha katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ndio katika Kristo Yesu, ambako mahali ambako Yesu, sisi tulipomwamini Yesu Kristo tulifufuliwa pamoja naye. Tu hai sasa. Sisi sio wafu tena. Sisi sio dead person tena. Sisi ni hai rohoni, tumefufuliwa pamoja na Kristo. Alafu tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Tuko sasa kwenye ufalme wa Mungu, tunaishi, tuna operate. Haleluya. Zile ishara na miujiza aliyokuwa anafanya Yesu ndio anasema zinafuatana na pamoja na sisi popote tunapokwenda. Maisha yetu sisi ni maisha ya ishara na miujiza, sio maisha ya kustruggle na mambo ya kidunia hii. Sisi tunaishi katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa roho, ufalme wa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Ndipo tunakaa hapo katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ametuketisha pamoja na yeye Kristo Yesu, akatufufua, ametuweka hapo katika ulimwengu wa leo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma tena hiyo kwenye hiyo Yohana sura ya 3, ukiendelea mbele utaona Yesu anajaribu kutofautisha kati ya ufalme wa Mungu huu ambao kati ya ufalme wa Mungu ambao sisi tupo na ufalme huu wa kawaida, ufalme wa dunia huu wa kawaida. Kwa mfano, soma mchungaji Yohana, hiyo Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 31 inasemaje?
Yohana 3 mstari wa 31.
Ehe.
Yeye ajaye, asema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote.
Ehe. Ehe.
Yeye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anenaye mambo ya dunia ya duniani, yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
Ehe. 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 Yesu anatofautisha kati ya ufalme wa Mungu ambao sisi tupo na ufalme wa dunia. Haleluya. Wewe si umefufuliwa pamoja na Kristo, eh?
Umeketishwa katika pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho kwenye ufalme wa Mungu. Yesu anatofautisha sasa, wewe uko katika mwili bado unaishi katika dunia hii, lakini at the same time unaishi kwenye ulimwengu mwingine unaitwa ufalme wa Mungu. Haleluya! Na kama tulivyoona ndio unaitwa katika Kristo Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Yesu anazitofautisha hizi ulimwengu mbili. Kama tulivyosoma hiyo mstari wa 31 anasema yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Ufalme wa Mungu ndio hii kweli ambayo Paulo anasema ametufufua pamoja na yeye akatuketisha katika ulimwengu wa roho, au sio? Juu sana. Kwa hiyo Yesu anasema ufalme wa Mungu uko juu, unatoka juu, u juu ya yote. Haleluya, haleluya. Ufalme wa Mungu upo katikati yetu duniani. Haleluya. Tangu Yesu alipokuja akasema ufalme wa Mungu umewajia. Haleluya. Lakini katika mazingira haya ya dunia hii, Biblia inatumia maneno kutofautisha ubinadamu wa asili au ulimwengu wa kawaida na ulimwengu ambao sisi tupo baada ya kumwamini Yesu, huu ufalme wa Mungu. Biblia inatumia maneno juu na chini kutofautisha. Haleluya. Ya kwamba pamoja na kwamba watu wa ufalme wa Mungu ni watu ambao wanaishi wamekaa hapa, wako chini, wamekalia viti hivi kama kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho Biblia inasema hawa watu wako juu. Haleluya. Yesu anasema yeye anayetoka juu, juu yu juu ya yote, wako juu. Haleluya. Wako top. Lile neno juu ni neno ambalo linaelezea kutofautisha ulimwengu wa mwili ambao huu miili na damu na nyama yetu upo, pamoja na ulimwengu wa roho ambao roho yetu ipo, imezaliwa mara ya pili. Haleluya. Biblia inatumia maneno juu na chini. Lakini vile vile hayo maneno juu na chini yanawasilisha mamlaka. Haleluya. Kwamba kilicho juu ni chenye mamlaka zaidi kilicho chini. Kwa maneno mengine ya kwamba ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu au ulimwengu ufalme wa Mungu ambako tupo una mamlaka zaidi kuliko ulimwengu wa kawaida. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe umekaa hapo kwenye kiti? Si umekaa hapo kwenye kiti cha plastiki cha CAG Goba, lakini at the same time umeketishwa pamoja na Kristo kwenye ulimwengu wa roho unaitwa ufalme wa mbinguni. Haleluya. Hapo umekaa chini, lakini kwenye ulimwengu wa roho haujakaa chini, umekaa wapi? Juu. Haleluya. Haleluya. Kwa maneno mengine, Yesu anasema sisi ambao tuko juu tuna mamlaka kuliko hii asili tunayoiona hapa sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, hata kama una kitu sasa hivi, zero bank account, apeche ya lolo mfukoni, lakini hiyo sio identity yako yote. Mwambie jirani yako, hata kama hujui Kiingereza, hiyo sio identity yako yote. You have another identity. Juu, mwambie jirani yako juu. Umeketishwa juu. Unayo siti yako pamoja na Kristo. Haleluya. Yani hapo wewe macho yako ya nyama na damu hayaoni. Akili yako labda maybe haielewi. Lakini mwambie jirani yako, ninakuletea kweli ya neno la Mungu. Naomba ufungue moyo wako uisikie kweli ya neno la Mungu. Haleluya. You have another position. Haleluya. Kuna mahali pengine umeketishwa tofauti na matatizo na machangamoto uliokaa nayo. Mwambie jirani yako, mbona unaukubali sana ukweli huu wa ulimwengu huu wa kawaida?
Mwambie mbona unaukubali sana na kuuamini huu ulimwengu kweli ya ulimwengu wa mwanzoni moja, wakati wewe una double ulimwengu. Mwambie jirani yako una double ulimwengu. Una ulimwengu mwingine wewe unaitwa ufalme wa Mungu, umeketishwa juu. Una mamlaka zaidi ya huu uliokuwepo. Sasa kwa nini usitumie kweli hii ya ulimwengu mwingine ambayo ndio kweli halisi? Haleluya. Yesu anawaambia na wanafunzi wake, mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa kweli ndio hii inayokuambia. Ukweli sio huo umasikini uliokuwa nao. Ukweli sio hizo changamoto na matatizo uliokuwa nayo. Ukweli ndio huu unaofunuliwa na neno la Mungu, ya kwamba umeketishwa kwenye ulimwengu mwingine juu sana. Unayo mamlaka ya kutawala huu ulimwengu mwingine wa kawaida. Ndio maana Yesu anatumia language ya juu. Umezaliwa from above. Umezaliwa kutoka juu. Umetokea juu. Unaishi pamoja na Kristo kwenye ulimwengu mwingine. Unatawala pamoja naye. Haleluya. Mwambie jirani yako unatawala wewe. Acha kutawaliwa na mazingira, wewe ni mtawala. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anayetoka juu, yeye ajaye kutoka juu anatoka chini. Narudia tena mstari wa 31, anasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni wa dunia, naye anena mambo ya dunia. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya. Haleluya. Mwambie jirani yako, you are coming from above. Haleluya. Kuzaliwa mara pili, tafsiri yake nyingine ni kwamba you born from above. Umezaliwa kutoka juu. Umezaliwa kutoka mbinguni. Haleluya. Ndio maana umepata asili mpya inaitwa uraia wa mbinguni. Haleluya. Inaitwa uraia wa mbinguni. Born from above. Haleluya. Haleluya. Huo ndio asili yako mpya na uraia wako mpya. Ashukuriwe Mungu aliyetufanyia mambo makubwa haya ambayo wakati mwingine akili zetu na mawazo yetu haviwezi kuamua. Lakini tunamwomba Mungu afungue macho yetu, afungue masikio yetu, tupate kuyaelewa maandiko. Haleluya. Tupate kuyaelewa maandiko. Kwa hiyo sisi ni raia wa mbinguni, tumezaliwa katika roho. Haleluya. Tunatoka juu, tunatoka rohoni. Kwa hiyo wewe hapo una maisha ya aina mbili. Mwambie jirani yako, wewe niangalie, ulikuwa unaniangalia wewe, acha kuangalia pembeni. Wewe naongea na wewe. Wewe hapo una maisha ya aina mbili. Una maisha ya mwilini na una maisha ya wapi? Ya rohoni. Haleluya. Una maisha ya mwilini na una maisha ya rohoni. Kwa nini maisha ya mwilini? Yesu anasema kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Kwa nini maisha ya rohoni? Kilichozaliwa katika roho ni roho. Kwa hiyo unayo two double life. Spiritual life na natural life. Haleluya. Maisha ya mwilini ndio haya maisha sasa hivi. Nathan amepiga hapo koti na suti yake, amekaa hapo. Sasa hizi sijui anasikia njaa ya chai. Anawaza umekaa hapo sasa hivi na maisha yako ya mwilini. Unaangalia hapo mama mwenye nyumba amekwambia by Jumatatu hujalipa kodi yako ya nyumba, utakuta vitu vyako vya nje. Maisha ya roho, ya mwilini ndio haya hapa sasa hivi. Unawaza invoice ya ada sijui Christmas itakuwaje sijui, na mazagazaga kibomba jirani yako na mazagazaga kibao. Mshike jirani wako mwambie unawaza nini kwenye kichwa chako sasa hivi. Alafu mwambie una mzigo gani umeubeba moyoni. Hayo ni maisha ya mwili. Mwambie jirani yako hayo ni maisha ya mwili. Yesu anasema kilichozaliwa katika mwili ni mwili, lakini unayo maisha mengine yanaitwa maisha ya Yesu anasema kilichozaliwa katika roho ni haleluya. Unayo maisha katika ambao ndio tunazungumza habari zake sasa hivi. Haleluya. Pengine dunia haikupi nafasi ya kusikia habari za maisha mapya haya ya rohoni uliokuwa nayo, lakini ashukuriwe Mungu anayeturuhusu kuwepo kwenye makusanyiko ya mahali pamoja kama hapa, ambako tunapata kusikia roho zetu zinazungumzishwa kuhusu habari za maisha mapya ya rohoni tuliyoyapokea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunayo maisha mengine yanaitwa maisha ya rohoni. Kwa maneno mengine, wewe unayo ufahamu wa aina mbili. Haleluya. Unao ufahamu wa aina mbili. Unao ufahamu wa kawaida wa maisha ya asili ya kawaida, lakini unao ufahamu wa mwingine unaitwa ufahamu wa rohoni. Huu unaitwa ufahamu wa maisha yaliyo juu, from above, higher life. Haleluya. Maisha ya kifalme haya. Ndio maana unaitwa kingdom, kingdom of God, royal priest. Petro anasema nyinyi ni ufalme, ukuhani wa kifalme, ni mzao teule, the kingdom of priests. Maisha ya kiutawala ya kiufalme, wafalme wadogo wadogo wamekaa wanaishi katika ufalme. Una maarifa yake, una fahamu zake, una namna yake ya kutambua mambo, una namna yake ya kuelewa mambo, una namna yake ya kuperceive information. Haleluya. Mchungaji, naomba unisomee Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Wakorintho wa kwanza sura ya pili, mstari wa 13 inasemaje hiyo? Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 13 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 13 anasema, nayo tuyanena si kwa maneno yanayofundishwa na hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Endelea. Au imeshaisha?
Mstari wa 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili ayapokei mambo ya Roho.
Hebu ishi hapo kwanza mchungaji. Haleluya. Haleluya. Naomba utulize, mwambie jirani yako tuliza kichwa kidogo, nipe dakika chache, tumebakiza kama dakika 10, 15 hivi. Tuliza moyo wako, naomba get this point. Haleluya. Ikiwezekana tabasamu kama unavyotabasamu hivi. Haleluya. Pokea neno la Mungu kwa furaha. Pokea neno la Mungu kwa furaha. Kwenye kitabu cha nafikiri ni Wafalme, sijui ni Wafalme wa kwanza wa pili, zile habari za wakoma. Wale wakoma wale. Pana story pale inanifurahisha sana. Ile the whole story ile imetungiwa nyimbo, kishindo cha wakoma na mambo mengine nyingi. Lakini mimi pale kuna sentensi huwa sometimes nikikaaga maisha nikiwa napata changamoto na pana sentensi pale huwa inanikumbushaga kitu fulani. Kwenye ile trials na quarrels na shida na dhiki, njaa Israeli, hakuna chakula, kule kuna maadui, yani shida, tabu. Sijui alikuwa ni mfalme yule, akauliza, hakuna nabii hapa tusikilizishe neno la Mungu? Hakuna nabii hapa atupe neno la Mungu ndio jawabu la majawabu, ndio jawabu la maswali yote. Haleluya. Neno la Mungu ndio ufunguo unaoifungulia mamlaka ya ulimwengu wa roho kuja kutenda kazi kwenye ulimwengu wa kawaida. Jamaa yule sijui mfalme akasema hakuna nabii hapa atusikizishe neno la Mungu. Biblia inasema alikuwa nani yule? Elia, eh? Elia au Elisha, eh? Elisha akasimama.
Elisha.
Alafu akasema sikieni neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Akawaambia Israeli, sikia neno la Bwana. CAG Goba, River of Life, sikia neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Lisikie neno la Bwana. Akawaambia nabii, niko hapa, sikia neno la Bwana.
Alafu akamwambia leo hii, akasema maneno gani? Kibaba kimoja.
Ngoja tusome Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
Soma hiyo mchungaji. Haleluya. Ni Wafalme wa Pili
Sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma hiyo mchungaji.
Elisha akasema, alisikia neno la Bwana.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa kama hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
Bwana asema hivi, My God, my God, my God, my God, my God.
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Katikati ya njaa watu walikuwa wanakulana, wanakala mpaka mavi ya nguruwe, si mavi ya kuku. Katikati ya wimbi la njaa, Elisha anasema lisikieni neno la Bwana. Alafu kuna jamaa mmoja hakutaka kuamini, sio alikuwa anaitwa nani?
Mstari wa pili.
Ehe.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akajibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?
Ehe. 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 Subiri kwanza. Anaanza kuleta tafsiri ya mwanadamu. Tumesoma kwenye Wakorintho hapo, Wakorintho wa pili, anasema mwanadamu wa tabia asili hawezi, he cannot perceive, he cannot conceive the revelation from the word of God.
Wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho.
Anaanza kumwambia Elisha, Elisha anamwambia sikieni neno la Bwana. Katikati ya njaa, watu wanakufa kwa njaa. Alafu Elisha anambia kesho kibaba kimoja kitauzwa sijui shilingi 10, kutakuwa sijui na mchele umejaa, kutakuwa na chakula kimejaa. Jamaa mmoja, mtu wa tabia ya asili, mtu mwanadamu wa kawaida, mtu wa mwilini, anaanza analeta tafsiri, anasema labda maybe Mungu afungue milango ya Elisha leo unasema nini wewe? Wewe unataka kuhoji mamlaka ya neno la Mungu. Mimi hapa ninaongea kutoka kwenye authority ya juu ya neno la Mungu, mamlaka ya juu
Yes.
ambayo iko juu, inatawala ulimwengu wa kawaida, inatawala njaa.
Amen.
Kesho, kesho hamjalima, hamjapanda, hamjavuna. Kesho, kesho. Haleluya. Yule jamaa alipata adhabu yake, si ndio hivyo Biblia inasema eh?
Amen. Wow, nataka tumalizie.
Mtu wa mwilini alipata adhabu yake. Ehe.
Akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho yako.
Ehe. Wewe nakwambia hivi, utakula kwa Waswahili
Utaishia kunawa.
walokole, ndio maana mnakula kwa macho, unanawa au utakula. Nakumbuka kipindi cha corona kuna jamaa mmoja Mzanzibari alinifurahisha sana. Ulikuwa ukienda kila ofisi unaambiwa unanawa. Jamaa sasa, yaani zamani tulikuwa tunaambia bwana utanawa lakini hauta. Sasa hichi kipindi cha corona ndio tumeelewa sasa maana ya kunawa bila, yaani tunanawa afu hamna msosi. Utakula kwa macho. Usipoliamini neno la Mungu utakula kwa macho. Utakula kwa macho. Elisha akamwambia sikieni neno la Bwana. Kesho, kesho hapa mchele utakuwepo, ubwabwa utakuwepo. Kilichotokea, neno la Mungu lenye mamlaka kilichosababisha. Haleluya. Mungu akaweka ujasiri kule kwenye kambi ya wakoma. Unajua enzi zile ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa unajulikana kama ni laana. Kwa hiyo ulikuwa ukipata ukoma ulikuwa unatengwa nje ya lango la jiji, huruhusiwi kuja huku. Alafu hata ikitokea muujiza umepona, ukitakasika, ilibidi kwanza umtafute kuhani au sijui farisayo, ujionyeshe kwake. Alafu kishapona ndio unaruhusiwa kuingia mjini. Ndio maana wale wakoma 9 wale Yesu alipowaponya sentence, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Makuhani.
Yaani ilikuwa yale ni matakwa ya sheria. Ukishapona unaenda unajionyesha kwenye makuhani kwamba Bwana nimepona, sasa umetakasika. Ukishatakasika sasa ndio unaruhusiwa kuingia mjini. Kwa ile kambi ya wakoma ilikuwa nje ya mji, wakiwa wamekaa. Kwa hiyo huku kwa watu wazima njaa, kwa wakoma kule ndio njaa mara 10 zaidi. Wale jamaa baada ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Elisha, wale wakoma wakasema sasa tunakaa hapa tunafanya nini? Tunakufa. Haleluya. Tukikaa hapa tutakufa na njaa.
Kule kwenye makambi ya wadui ambako wana wa Israeli wenyewe na majeshi yao wanawaogopa, kuna chakula. Sisi twende bwana, bora wakituua tutakuwa tumekufa kwa vita, tukibaki hapa tutakufa. Biblia inasema wakapata ujasiri kwa sababu ya neno la Mungu. Wakapata ujasiri, wakaanza kutembea kwenda kwenye wapi kule? Kwenda kwenye nchi ilikuwa inaitwaje ile? Wakawa wanaenda kule kwa Washami, au sio eh? Wakati wanatembea, mwambie jirani yako, wakati wanatembea, kwa sababu ya neno la Mungu lililosemwa na mtumishi wake Elisha, Biblia inasema Mungu akaanza kuamplify zile milio ya sauti za hatua zao. Wakati wa march out ile tu tu tu, kule kwenye kambi ya Washami wakaanza kusikia kama libonge la jeshi linakuja. Haleluya! Yaani kama Farao na mafarasi yake yale yanakuja. Wakati jamani, wale wana wa Israeli sijui wamekodisha wapi jeshi, tuingie mitini tuingie. Wale wakoma wanashangaa, wanafika pale wanakuta jamaa wameingia wapi? Mitini, wameanza kula. Jamaa sasa wakaanza kuchukua chakula, wakala wakala, mwisho sasa ubinafsi jamani sio mzuri. Wale jamaa kule ingaje wametutenga, hebu tuwaonee huruma, tuwaiteni jamani, njooni, kuna msosi huku. Haleluya! Mungu akawa ame turn around situation within 24 hours. Haleluya! Mwambie jirani yako, Mungu anaweza kugeuza hiyo hali yako ndani ya masaa 24. Unacholitakiwa ni lisikie neno la Haleluya! Sikia neno la Bwana. Haleluya! Sauti huwa ikijaga ndani yangu huwa yani najisikia kusisimuka. Kati kati ya changamoto nasikia sauti, sikia neno la Bwana. Haleluya! Ujasiri unaibuka, unaanza kujiona tayari uko mshindi, unaanza kujiona tayari uko juu. Haleluya! Unaanza kujiona tayari umeshaishinda changamoto. Wewe sio mnyonge tena, wewe sio mtu wa chini tena. Unapokea maarifa mapya ya rohoni. Haleluya! Maarifa ya neno la Mungu ambayo ndio ufunguo wa mamlaka ya kutawala ulimwengu wa kawaida. Haleluya! Naomba usimame pale mahali ulipo, tutaendelea siku nyingine. Nilikuwa bado sijamaliza, lakini muda wetu umesha. Naomba usimame pale mahali ulipo. Haleluya! Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Imba damu ya Yesu, ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya Yesu husafisha kabisa. Iyo damu ya Yesu, damu ya damu ya Yesu, damu ya damu ya Yesu, ya Haleluya. Na nguvu za shetani zimeshi, na nguvu Haleluya. E Mungu, na sisi tunaimba haleluya, haleluya, aimba haleluya, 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 imba haleluya, usifiwe. Oh, tunaimba haleluya, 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 tunaimba oh, haleluya, lisifiwe jina lako Bwana. Oh, haleluya, usifiwe Mwokozi. Nataka nikuombee, niseme neno tu juu yako. Mungu akufungulie macho ya rohoni upate kuelewa mambo haya, upate kumsikia Mungu akisema, akizungumza, upate kupokea nguvu ya kupokea mamlaka ya neno la Mungu katika moyo wako. Moja kati ya changamoto ambazo zinatukabili sisi kama watu tuliozaliwa mara ya pili ni changamoto ya mwili, inaitwa flesh. Haleluya. Ndio maana Paulo kwenye Wagalatia ile sura ya 5 anasema, basi nasema enendeni katika roho na kamwe hamtazitii tamaa za mwili. Paulo anaendelea anasema mwili upo ukishindana na roho. Moja kati ya vita ya mwamini ni vita kati ya mwili na roho. Na moja kati ya vita kati ya mwili na roho ni vita ya ufahamu. Haleluya. Mtu ana nafsi, ana sehemu tatu, ana mwili, ana nafsi, ana roho. Kwa hiyo flesh, mwili ni ule uasili, ni ile wanadamu wako wa asili, ni kile kilichozaliwa katika mwili. Inashindana na roho katika kukuletea ufahamu kwenye nafsi yako. Roho yako imezaliwa mara ya pili, haina shida. Ni roho inayoishi mbinguni, ni roho inayotawala, inaishi katika ulimwengu wa roho, imeketishwa pamoja na Kristo, inatawala. Roho yako ina ufahamu wake, unaitwa ufahamu wa neno la Mungu. Haleluya. Unapopokea neno la Mungu, roho yako ina receive neno la Mungu moja kwa moja. Haleluya. Alafu inalichakata hilo neno la Mungu, inatakiwa ilipeleke kwenye nafsi yako. Nafsi ipokee ufahamu wa neno la Mungu, alafu mwenendo wako, mwili wako uact according to the word of God. Kwa moja kati ya vita ambayo tunakabiliana nayo, mwili unakinzana, mwili unatuletea maarifa ambayo yana contradict fahamu za neno la Mungu. Haleluya. Yanatusababishia ya kwamba maarifa ya neno la Mungu yazimwe na maarifa ya mwanadamu ya asili ndio yapate nafasi kwenye fahamu zake. Kwa nataka nikuombee Mungu akupe neema ya kukuwezesha roho yako iweze kushinda hii vita ya mwili. Haleluya. Mungu akakupe kibali, Mungu akakupe neema ya kutembea katika roho ili uweze kuyajua, uweze kufahamu yale mambo ambayo Mungu amekufanyia, amekutendea katika Kristo Yesu. Naomba unyoshe mikono yako pale mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Mungu kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana, ambao wametoka kulisikia neno lako ambalo ni amina na kweli. Neno hili Mungu ni amina na kweli. Neno hili Mungu limethibitishwa, limekuwa tested mara 7. Neno hili ndio nguzo. Biblia inasema ya kwamba yeye asikiaye maneno yangu ni kama mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Neno la Mungu ndio mwamba, ndio nguzo, ndio cornerstone. Biblia inasema mawimbi yanapokuja, pepo unapovuma, dhoruba inapokuja, mtu huyu atasimama, hata yumba. Ninaomba Mungu kwa ajili ya watoto hawa Bwana, Neno la Mungu likapate mizizi ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kusimama kinyume na kila upinzani ndani ya fahamu zao. Ninakwenda kusimama kinyume na kila upinzani ndani ya mioyo yao. Nakwenda kusimama kinyume na kila upinzani, na kila moyo wa jiwe, na kila masumbufu, na kila masumbufu na maangamizi, na chochote kinacholizuia neno la Mungu lisipenye, lisipenetrate na kuota mizizi na kuzaa. Ninavunja, ninaondoa, ninadondosha kila ngome, ninaangusha kila ngome zinazojiinua kinyume na elimu ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya roho ya stagnation, kila aina ya nguvu inayowazuia na kuwafanya waendelee kusimama mahali hapo, waendelee kula kwa macho, wasienjoy mambo mema na nyeti ya ufalme wa Mungu. Ninavunja nguvu hiyo, ninawaseparate, nina paralyze kila demonic forces zinazowavuta kwenye umwili, zinazowafanya wasifurahi, wasipokee neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya neno la Mungu, ninatamka uhuru, natamka uhuru, natamka uhuru, natamka uhuru, natamka uhuru, natamka uhuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakaanze maisha mapya ya kumulikiwa na nuru ya neno la Mungu. Nuru ya neno la Mungu ikawaangazie maisha yao. Neno la Mungu likapate nafasi. Vita zozote zinazojiinua, zio zinatoka kwenye mazingira, zio zinatoka kwenye fahamu zao, zio zinatoka kwenye kila mahali, ambazo zinazuia penetration ya neno la Mungu ndani yao, tunazivunja na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu ikawafunike. Neema yako Mungu ikawafunike. Wakatembee katika wingu la neema yako. Wakatembee katika wingu la neema wakiwa wanafundishwa na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Haleluya. Haleluya. Nenda na ujasiri huu ya kwamba unayo mamlaka, mamlaka ya neno la Mungu ambayo ni kubwa kuliko mamlaka ya mazingira ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Tunaweza tukakaa sasa. Haleluya. Haleluya.